Queen Darlin tunamjua ni yule mwanadada ambaye ni msanii wa Bongo Flava wa muda mrefu sana. Yeye anaitwa legend bwana. Ana haki yote ya kuitwa legend kwa sababu ni mwanadada ambaye ameipeleka tasnia ya muziki mbele sana, ameivusha sana tasnia ya Bongo Flava. Lakini tukumbuke kwamba huyu pia ni yule dada wa Diamond Platnumz. Yaani wameunganisha damu kutoka kwa yule baba yao ambaye anajulikana kwa Mzee Abduli. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu ni yule yule mwanadada ambaye siku zote anaonekana yupo upande wa Tanasha Donna. Hivyo leo mwanadada Queen Darlin amekuja na nini? Wewe usiwe na wasiwasi, mimi nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile habari, lakini unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe na kuturn on notification yetu. Na upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile habari zote za mastaa wote wa hapa Afrika na worldwide. Kama nilivyoanza na kuambia kwamba mwanadada Queen Darlin ni yule mwanadada ambaye anaonekana siku zote yupo upande wa wifi yake yule anayejulikana kwa jina la Tanasha Donna, mwanadada huyu kutoka pande zile za Kenya. Tanasha Donna amekuwa ni mwanadada ambaye anapendwa sana na watu wengi sana, ikiwemo mwanadada Queen Darlin. Huyu ameonekana siku zote ni mwanadada ambaye anampenda sana Tanasha Donna kama wifi yake. Hivyo basi mwanadada Queen Darlin ameweza kufunguka na kusema kwamba tumefanya makosa sana wamefanya makosa sana kumruhusu Tanasha Donna aweze kuondoka kwa Diamond, na anajisikia vibaya sana Tanasha Donna kuondoka kwa Diamond. Hayo ni maneno yake Queen Darlin ya kwamba amefanya makosa ama familia imefanya makosa ya Tanasha Donna kumruhusu aweze kuondoka kwa Diamond, lakini pia anajisikia vibaya sana yeye kama yeye, ni kwa nini Tanasha Donna ameondoka kwa Diamond? Ni kwa ajili gani? Kwa ajili gani Queen Darlin ameamua kusema hivyo? Ameamua kusema hivyo kwa sababu Queen Darlin ameonekana mwanadada ambaye anampenda sana Tanasha Donna kama wifi yake, lakini licha ya kumpenda pia ni mwanadada ambaye siku zote anasema ya kwamba hakuna mwanamke ambaye atatokea kumpenda kama Tanasha Donna, na hakuna mwanamke ambaye atatokea kumpenda kama awe mke halali wa kaka yake Diamond, kwa sababu mwanadada Queen Darlin ameweza kusema ya kwamba Tanasha Donna ni mwanadada ambaye anajiheshimu, ana heshima zake, ana busara zake, lakini pia ana upendo. Hivyo basi angetamani sana awe wifi yake halali kabisa kutoka kwa kaka yake Diamond, kwa sababu yeye ndiyo mtu ambaye ataweza kumfurahisha kaka yake. Ni maneno yake Queen Darlin hayo jamani. So tunaona mwanadada Zari the Boss Lady ameweza kufunguka mengi sana kwa mwanadada Tanasha Donna, na tunaona kwa sasa hivi mwanadada huyu amekuwa ni mtu ambaye anabezi sana katika upande ule wa mwanadada Tanasha Donna. Kutokana na kazi yake ile ya muziki amekuwa akimsapoti sana, hivyo mpaka watu wengi wanashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho Zari kwa sasa hivi ameamua kubadilika na kuwa upande wa Tanasha Donna. Lakini tukumbuke Zari ni mwanadada ambaye amekuwa ni mtu mgumu sana kumuelewa mtu, lakini kwa Tanasha Donna bwana ameweza kumkonga moyo wake. Lakini pia Zari leo ameweza kumsifia Tanasha Donna kama alivyosema, binti huyu ni binti mdogo lakini anajielewa sana, na kitu hicho ndio kitu ambacho kinamfanya mwanadada huyu ama msanii huyu ama Bi Tanasha huyu anazidi kufanya vizuri sana katika kazi yake. Kama alivyosema African Princess mwanadada Nandy ya kwamba anatamani yule rafiki yake ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna arudi kwa Diamond, japokuwa sababu hajasema ni kitu gani anatamani Diamond na Tanasha waoane, lakini mwanadada huyu kwa sasa hivi ameonekana ni mtu wa karibu sana Na wamekuwa wakisapotiana sana katika kazi zao kati ya Tanasha Donna na mwanadada huyu Nandy. Hivyo ana sababu zote za kutoa ama ana sababu zote za kusema ama ana maoni yoyote kwake yeye anayohisi ni sahihi kuweza kumshauri ama kumwambia rafiki yake ya kwamba kitu cha sahihi ambacho anatakiwa ni kurudisha moyo na hatimaye aweze kurudi kwa mzazi mwenzake na hatimaye waweze kuoana. Ni maneno yake Nandy. Mwanadada Queen Darlin kama alivyosema ya kwamba anajisikia vibaya sana kwa Tanasha Donna kufanya makosa ya kuondoka kwa Diamond, na hatimaye na amesema kwamba familia yake imefanya makosa sana kumruhusu Tanasha Donna kuondoka kwa Diamond. Japokuwa mwanadada huyu ameonekana ni mtu ama ni wifi ambaye ametokea siku zote kumpenda Tanasha Donna. Hata kwa kipindi hichi ambacho tunaona kwa sasa hivi hapo pamoja na mwanadada huyu ameonekana kuwa ama kujisikia vibaya sana ama kuumia sana kwa wifi yake kuweza kuondoka kwa mdogo wake, kwa sababu yeye ni mtu pekee ambaye anatarajia, ambaye ndiye aliotarajia kwamba ataweza kumpenda kaka yake kwa dhati na kuweza kumpatia furaha ya amani na milele. Kama alivyofunguka yule msanii ambaye anajulikana kwa jina la Alikiba. Huyu ni msanii kutoka pande hizi za Afrika na anajishughulisha katika tasnia yake ya muziki wa Bongo Flava, na kama alivyofunguka na kuweza kutuambia ya kwamba ameweza kuongea mazito sana bwana Alikiba juu ya mwanadada Tanasha Donna, na mambo hayo bwana yameweza kukonga mioyo ya watu wengi sana, na watu wengi kwa sasa hivi wamekuwa wakijiuliza sana ni kwa nini Alikiba yupo upande sana wa Tanasha Donna. Na pia Alikiba ameweza kufunguka kusema kwamba ni kweli anamsapoti sana Tanasha Donna, lakini pia anatamani Tanasha Donna awe ni msanii bora Afrika nzima na Afrika nzima iweze kumjua mwanadada Tanasha Donna kwa jinsi anavyoifanya kazi yake kwa bidii na anavyoifanya tasnia ya muziki inazidi kuwa juu zaidi. Wewe mtazamaji wangu, unachotakiwa bwana kwa sasa hivi ni kitu kimoja tu, ni kudrop comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako hapo, ili wa kwanza kujinyakulia zile habari zote za mastaa wote wa hapa African na worldwide.